Hali ya mapacha kuzaliwa wakiwa wameshikana hutokana na stages za kwanza kabisa baada ya wewe na mpenzi wako kuweza kujamiana. Mnapojamiana, mpenzi wako wa kiume hutoa mbegu za kiume na wewe kuwa na yai. Kwa hivyo mbegu moja ya kiume itakuja iunganike na mbegu yako ya kike au yai lako na itatengeza kitu kinachoitwa zygote ambayo mnaiona hapo juu kwenye picha. Ile zygote huwa katika hali ya kawaida, kama mtoto ni mmoja, ile zygote itatoka kwenye zile tubes ama ile mirija ya inaitwa fallopian tubes, itatoka pale na itakuja hadi kwenye nyumba ya mtoto ambapo itaunganika na iweze kutengeza mtoto. Lakini katika hali ya mapacha, ikiwa unajifungua mapacha, ile zygote moja badala ya kuja hivyo ikiwa nzima itagawanyika kwa vipande viwili au vitatu ikitegemea watoto ni wangapi. Lakini ikigawanyika mara mbili inamaanisha utajifungua watoto mapacha wawili. Kwa hivyo katika hali ya kawaida ya mapacha, ile zygote inagawanyika mara mbili tuseme au mara tatu, na zitakuja kando kando hivyo hadi kwenye nyumba ya mtoto na itatengeza watoto mapacha. Lakini katika hali ambayo watoto wanazaliwa wameshikana, hali hii ya ile zygote kuweza kutengana huwa inakatikia katikati. Kwa hivyo inaanza kutengana lakini inakatikia katikati. Kinachotokea ni kuwa ile zygote haijatengana kabisa, lakini inakuja hivyo ikiwa nzima na inakuja inaunganika na nyumba ya mtoto, na watoto wana develop pale, lakini wanakuwa wameshikana. Kuna aina tofauti ama kuna categories tofauti ya watoto walioshikana, na kuna kategoria ya kwanza ambayo watoto huwa wameshikana vichwa, na inawezekana wameshikana sehemu ya nyuma ya vichwa ama sehemu ya kando ya vichwa, na ubongo labda uko kando kando au ubongo ni mmoja, wanatumia mmoja. Sehemu ya pili au kategoria ya pili ni watoto wameshikana kifua, na inawezekana wameshikana kifua, moyo ni mmoja au wako na mioyo tofauti kando kando, huyo na wake na huyo na wake. Sehemu ya tatu au kategoria ya tatu ya watoto walioshikana ni watoto walioshikana kwenye tumbo. Kwa hivyo unaweza pata watoto ni mapacha lakini sehemu ya tumbo ni moja, kwa hivyo wanatumia tumbo moja. Sehemu ya nne ambayo pia huwa inatokea sana katika hawa conjoined twins ni kuwa unapata watoto wamezaliwa, lakini kuanzia sehemu ya chini, kuanzia kwa kiuno kwenda chini wanatumia kama ni miguu ni miwili peke yake, lakini huku juu the upper part viwili viwili ni viwili viwili. Hizi sehemu za juu ziko mbili, kwa hivyo ni watu wawili lakini miguu ni mmoja. Kuna nyingine ya mwisho ambayo nadhani nimesahau, lakini nikikumbuka nitaweka kwenye comment ya video hii. Je, kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili labda kujizuia na hali hii? Kitu cha kwanza ambacho unafaa uelewe ni kuwa utafiti mwingi umeweza kufanywa kuhusiana na hali hii na hakujaweza kubainishwa kuwa kuna tatizo fulani ambalo huwa linasababisha hali hii. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya ili kujiepusha na hali hii, wala hakuna sababu maalum ambayo imeweza kubainishwa ambayo inaashiria huwa inasababisha tatizo hili. Je, kuna matibabu ambayo watu wanaweza kupewa? Kuhusiana na matibabu, matibabu maalum ambayo watu hupewa especially kama mapacha wamezaliwa wakiwa wameshikana, mara nyingi ni upasuaji. Lakini upasuaji hutegemea ni hawa watoto wakiwa wameshikana wanatumia viungo maalum, sensitive organs wana share, au kila mtu yuko na viungo vyake kando kando. Kwa mfano kama wameshikana kifua, ikiwa moyo ni mmoja, then kuwaseparatisha au kuwatenganisha inamaanisha mmoja atafariki. Kwa hivyo inaashiria kuwa ni either waseparatishwe hivyo au wawachwe waishi hivyo hivyo. Inategemea na vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Nadhani umeweza kuelewa hali hii ambayo kwa Kiingereza tunaita conjoined twins au hali ya mapacha wakizaliwa wameshikana. Umeweza kuielewa kwa kina. Ikiwa kuna maswali yoyote, tafadhali usisite kuyaweka kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyajibu na tutaweza kuzungumza kwa kina. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zitakazofuata.